Huyu mchizi anaitwa Halifa. Hapa alipo ametimuliwa na mpenzi wake kisa ajitumi na pia amzingatie mpenzi wake. Yaani ubenteni. Maisha yamekuwa magumu, ameamua kujipeleka kota juu, ni wapi anaelekea, wapi anaenda. Akiwa njiani anakutana na vibaka wawili. Wanampora bagi yake na kuondoka naye. Baba, I say. Du. Leo hii tupo na huyu msanii, nadhani wengi wenu Taita Taveta tunamfahamu. Anaitwa Young Vani au Vivan Boy. Huyu msanii yupo na jambo lake jipya, naomba mlisikize.
Ni Young Vani tena, la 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 la, Young Vani. Ah, kuna muda nashindwa kula baby, nashinda kukutazama ulivyo mpole, una hasira, kisura kama cha mama, na nikikuudhi toa hasira, mie napenda tukipendana, ulivyo mzuri shepu Nikola, niko radhi twende kwa.
Nipo lazi twende kwa mama. Oye, chuma moto sana, anachohitaji ni support yenu tu. Ingia kwenye channel yake, link ipo chini ya bio yangu. Just subscribe, mpe support tu, mpush ndugu yetu, anapambana. Mimi wako Richie Konka, mtangazaji wako. Make sure unabonyeza alama ya kengele kujiunga na familia hii kubwa. Tuendelee na mzigo wetu kama kawaida. Huu upande mwingine tunakuja kumkuta mdada mmoja anaitwa Judith, na yupo na mdogo wake Chungu Cheusi. Wanapangilia jinsi ya kuuza nyumba yao kutokana na baba yao hawajali wala hawathamini. Wazazi kama wanahitaji kupigwa mawe bila huruma. Chungu Cheusi kwenye pitapita zake anakutana na mchizi wetu anaitwa Halifa, na anaanza kumuhoji nini kilichomtokea mpaka anakaa hapa. Ila jamaa amua kumueleza kinago baga kilichomkuta. Anamueleza alikuwa anaishi na mwanamke, na mwanamke kantimua kisa simhudumii na wala asifanyi kazi yoyote, namtegemea yeye tu. Sinasikitisha sana hadi Chungu Cheusi aka sawa, mimi nitaweza kukusaidia. Ndiyo nitakusaidia. Naomba tu tuongozane tuende tuishi nyumbani kwetu. Na wala usitie shaka kuhusu jambo lolote. Vipi kuhusu ishi na nani? Mimi naishi mimi, dadangu na babangu. Da. Bila kuwa na budi ilibidi jamaa akubali ili aweze kuongozana na ili apate sehemu ya kujistiri angalau. Sinasikitisha bana ile goma. Alright. Sasa huyu ndo baba yao anaolea Chungu Cheusi pamoja na Judith. Anafika huko anamkuta Judith na Halifa wamekaa. Anaanza kukopoa na kuanza kulalamika. Huyu nani anafanya nini hapa? Aweze kuondoka mara moja. Da. Ondoka. Halifa bila budi inabidi aondoke. Judith haelewi nini kinachoendelea kati ya Halifa na babangu. Ila sawa tu, Halifa ameondoka na kuelekea zake na babake akamwambia haraka na uingie ndani wewe Judith. Judith kufuata sheria mzee wake na kuingia zake ndani. Da. Huyu mzee ana roho mbaya ujue. He. Du. Ili utakuja kuona Judith na Halifa walikuwa wanafahamiana. Maana hapa hivi huyu ni yule mke alikuwa anaishi na Halifa na aliyemtimua. So Judith anamueleza kuwa mpenzi wako alikuja nyumbani kwangu, ile cha kushangaza babangu alivyofika alimtimua tim tim, sikuelewa tatizo nini. Ila sijui anafahamiana na babangu au vipi. Ila alifikaje nyumbani kwenu? Mimi mwenyewe ndio sielewi, ila najua aliletwa Chungu Cheusi. Tuachane nayo bwana. Upande mwingine unajua kumkuta Halifa, maisha yashakuwa magumu. Hana pakula, hana pakulala. Anakuja kwa jamaa mmoja mwenye duka hapa, anakuja kumuomba angalau aweze kumpatia angalau mandazi yale ili aweze kufanyia kazi. Jamaa anajiwaza huku, anasema haina shida, mimi nitakusaidia. Kweli eh? Ya, nitakusaidia. Naomba mko kae hapa. Halifa kwa raha na tabasamu anakaa akifurahi, angalau mpata mtu akumsaidia. Leo hii Judith na Halifa wanakuja kupatana. Halifa maisha yashabadilika, ameanza kung'aa. Judith. Wacha we Halifa. Naona umeadimika, hamna, kawaida tu. We, haya bwana. Yaani sasa maisha yamekuwa magumu. Yule aliyekuwa mke wako sasa ndiye amekuja kuolewa na babangu. Ati nini? Na nyinyi mmeridhia? Hamna. Ila kila mtu alishika maisha yake. Mimi siku hizi naishi huku na mdogo wangu naye huku anaishi kivyake. Yaani kila mtu na maisha yake.
Aisee. Sawa, mimi nitakutafuta, namba tutaonana. Sawa bana. Mzigo wetu unaishia hapo, lakini make sure unaangalia full movie ili uweze kuielewa kwa uhalisia zaidi. Mzigo unaitwa Maumivu na ipo kwenye channel kuu ya Richweed, na nitakuwekea link hapo movie ikishatoka. Goodbye.